Tulivyoahidi ya kwamba tunakwenda, lakini tukirudi moja kwa moja tutaungana na mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Feri, lakini ndiyo mwenyekiti wa wenye viti wa serikali za mitaa ya jiji lote la Dar es Salaam, ni mheshimiwa sana, anaitwa Mheshimiwa Hakika Juma Mwindamno, ndio tuko naye kwenye line hapa.
Naam. Mm. Eh. Ndio. Boss kubwa. Mheshimiwa Hakika. Mhm. Eh.
Mheshimiwa, habari za asubuhi.
Salama kabisa, habari za studio?
Za studio tunamshukuru Mungu. Nimekuona kwenye Instagram page yetu ya EastAfricaRadio umesema mke wangu jikoni, mie na kandangano kuchele kuchele kesho.
Wewe. Hehe.
Nashukuru kwa hilo. Kama mlivyoanza kunitambulisha kwa majina, naitwa Juma Abbas Mwingamno, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Feri ambapo ulipo uwanja wa Machava.
Ndiyo mwenyekiti, jana tulikutembelea tukakutana na wewe, sijui umeamkaje leo asubuhi ukiwa na ari mpya, ujieleze wenyewe.
Nzuri, nashukuru nimeamka salama na niko na chapa kazi kuendeleza juhudi za Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan katika kila jambo la maendeleo. Na bahati nzuri nashukuru pia nyinyi mlikuja na nikawapokea na mkaniambia kwamba mnahitaji kutumia uwanja wa Machava kwa ajili ya kunyanyua vipawa na vipaji vya mama ntilie.
Mhm.
Kwa kweli tuko pamoja, tuko tayari, na nilisema nitatoa ushirikiano kutoa taarifa kupitia vipeperushi vyenu, lakini na kutoa pia taarifa kwa mtu mmoja mmoja kama tulivyokubaliana, na watu wengi wamefanya mapokeo mazuri kwenda kwenye shindano la mama ntilie ambayo inatarajiwa kufanyika siku ya Jumatano tarehe 7 kuanzia saa 2 asubuhi kwenye uwanja wa Machava.
Mhm.
Ndiyo, sijui excitement wazungu wanasema zikoje kwa mama lishe, ile shauku.
Ile shauku ni kubwa, ni shauku kubwa sana. Mama lishe wamefurahi sana, na kwa kweli kwa nia ya kumnyanyua mama mmefanya jambo la busara sana, kwa sababu kina mama wengi wamefanya biashara, wamejitahidi sana kupika vyakula kwa muda mrefu. Kama unavyojua biashara ya chakula ina faida ndogo sana, na wakati mwingine kinapobaki inakuwa tayari amesharudi kwenye hasara moja kwa moja. Kutokana na vitu ambavyo mmeweza kuahidi, ikiwa kama ni zawadi, wamefurahi na wanaamini ya kwamba kila mmoja anasema yeye atashinda apate kiwanja, lakini zaidi ya yote imeweza kuonyesha mtiririko utakaofuata. Baada ya zawadi kubwa, ziko zawadi ndogo ndogo, na kila mmoja anaassume kwamba hatatoka bure.
Sawa sawa.
Na ni kweli hawatotoka bure, mheshimiwa mwenyekiti. Kila mama lishe atakayefika pale ataondoka na package yake.
Na
Ndiyo, sisi tukushukuru, na kesho alfajiri na mapema tutakuwa hapo uwanja wa Machava Kigamboni, boss.
mimi nashukuru sana ujio wenu wa kesho, na sisi tunamwomba Mungu atuamshe salama. Mimi pamoja na kamati yangu ya serikali ya mtaa pamoja na mitaa mingine miwili inayokamilisha kata ya Kigamboni, kwa maana ya kwamba mtaa wa Kigamboni na mtaa wa Moyo wenye vituo vya serikali za mitaa watakuwepo kwenye eneo hilo ili kutoa ushirikiano juu ya zoezi hili, kwa sababu zoezi hili ni zoezi la kimaendeleo zaidi na linaelekea kumfanya mama aweze kuona kwamba na yeye ana fursa za kunyanyuka kutoka hatua moja kwenda hatua ya pili, na zaidi ya yote pia kwamba kuna vyombo vya habari vinavyomtambua mama kwamba yeye ni nani.
Mhm. Sawa sawa.
Ndiyo,
Na hali hiyo tuko pamoja, na nafikiri kwamba sisi tukiwa wasimamizi wa maendeleo ndani ya mitaa tutashirikiana na nyinyi 100%, na mwisho wa siku tuna imani kwamba mama atamove kutoka kwenye one stage kwenda kwenye another stage.
tunakushukuru, tukutakie asubuhi njema na kazi njema mheshimiwa.
Asante sana, kazi njema.
Asante sana. Haya, shoga yangu una swali?
Haise Mwenda Mno ametisha. Mwenda Mno kama ambavyo unajua, yani kama ambavyo jina lake lipo. Eh? Yani anasema kwamba pale kutokea pale feri. Tuango mashoga yangu. Yani wote kwa pamoja, kwa sababu ili ni jambo la maendeleo kwa ajili ya wanawake.
Kwa ajili ya wanawake mazima mazima wametia maguu.